J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Wanasimba wanafurahi sana, timu yao iko pre-season, iko Misri pale jiji la Ismailia. Kila kitu ambacho kinachoendelea wanakiona kupitia Simba App. Kwanza kwa usajili ambao umefanyika, Simba wewe umeridhika nao kwa asilimia ngapi?
Mimi nimeridhika nao kwa 100%, sina deni kabisa na uongozi. Yaani kwa 100% nimeridhika nao. Kila eneo limefanywa maboresho, kila eneo lina upinzani wa kutosha. Kinachotakiwa tu ni kocha wetu David Fadlu kuingiza mifumo yake na ikubali katika timu. Ikikubali hiyo, sisi tutaongea mengine.
Komenti za wachambuzi, baadhi ya wadau wa soka wanasema kwamba Simba ili ifanye vizuri inabidi kwanza muipe misimu kadhaa kwa sababu wanatengeneza timu mpya. Hii wewe unaitafsiri vipi?
Kitu kama hicho inakuwa ni uongo kwa sababu hata mashindano yanapokuja World Cup, Euro, AFCON, kocha wa timu ya taifa anaita wachezaji kutoka kila sehemu. Ataitwa huku Di Maria, ataitwa Messi, ataitwa huku Enzo. Alafu anakuja anakaa nao ndani ya muda mfupi ile timu inabeba World Cup au inafika nusu finali. Mpira ni kama baskeli. Ukijua umejua tu. Ndio maana mwanzo nikakwambia kocha haji kufundisha mpira, kocha anakuja kuingiza mifumo yake. Hamna mchezaji pale anayekuja kufundishwa mpira. Mpira anafundishwa mtoto mwenye miaka 9 kuja juu mpaka 15, anafundishwa namna ya kureceive mpira, namna ya kutoa pasi, namna ya kufanya tackling, namna ya kusprint. Pale ndo kocha anafundisha mpira. Ikishafika senior timu, kocha anakuja kufundisha mifumo, afundishi mpira. Kwa hiyo ukishajua mpira kama umejua baskeli, hata uwe na miaka 90 utaendesha. Kocha akija pale anakuja kutengeneza wachezaji wawe fiti, aingize mifumo yake, nani wa kwenda naye na mfumo huu ndo huyo anayekwenda naye kwa wakati huo. Sasa kocha kinachotakiwa huu muda huu ni kutengeneza mifumo yake apate first 11 yake. Huyu nitaenda naye kwa mfumo huu.
Tunasikia kwenye vijio watu wanabishana hizi kambi za pre-season, wanasema kwamba Young Africans huwa anabaki hapa hapa Tanzania kwenye kambi yake AVIC Town na anafanya vizuri kwenye mashindano nyumbani. Simba kila msimu anatoka afanye vizuri. Kuna utofauti gani timu kwenda pre-season nje na mazingira ambayo siku zote anacheza michuano yake na mwingine akibaki, yani kuna utofauti gani hapo?
Utofauti upo mkubwa. Sasa sijui kwa upande wao kama wamejitosheleza. Lakini timu inapokwenda mbali na eneo lake, mara nyingi huwaga wanaenda kutafuta utulivu na concentration. Kule unakuwa uko mbali na nyumbani. Kama siku moja alimtania Ahmed Ally, alimtania Mzamiru Yassin kwamba atakuwa yuko kambi labda Bunju, alafu atapigiwa simu nyumbani kwake bata wamekufa. Umeshaelewa? Kwa hiyo utakapokuwa mbali na nyumbani, hata ukiambiwa bwana kuna shida, sijui mjomba kaangukiwa na bati huku, huwezi utatoka Misri uje huku kumwangalia mjomba kaangukiwa na bati. Wewe akili yako ita concentrate na mazoezi. Kwa hiyo hata vile vitu vingine ambavyo sio necessary vya nyumbani unakuwa unaviepuka. Kwa hiyo kule watu wanaenda kutafuta utulivu. So kwamba sisi tunashindwa kutafuta sehemu ya kuweka kambi. Ziko sehemu zimetulia Zanzibar, unaweza ukaenda Morogoro, tushaenda mara kadhaa, eneo ambalo lina utulivu, lakini still bado ni pale pale nchini mwako. Utakapoambiwa mamdogo kafariki, ni rahisi kutoka Morogoro kwenda Mtwara kuzika, lakini sio rahisi kutoka Misri kuja Mtwara kuzika. Watu wanapotoka kwenda kule wanaenda kutafuta utulivu, akili yao itulie pale pale kwa kile wanachokifanya. Lakini sio kwamba hatuwezi sisi kukaa hapa au hatuwezi kutoka kwenda sehemu nyingine. Sisi tunatafuta utulivu. Alafu kule wenzetu wako advanced zaidi. Utakuta eneo la hoteli na viwanja 6 vya mpira. Kuna gym, kuna swimming pool. Yaani kuna facilities zote zinazohitajika na mchezaji. Hiko ndo kikubwa. Lakini mara nyingi hapa hoteli zetu za nyota 5 hata kama zinazo hivyo vitu ni chache, lakini tayari wakati huo huo unakuwa ni msimu wa watalii kuja. Hoteli zinakuwa ziko full. Kwa hiyo ni nadra sana kupata hoteli za design ile. Lakini nchi zilizoendelea hizo hoteli ziko nyingi sana.
Combination ya kikosi cha wapinzani wenu mnakionaje? Tumeona wana Simba wakitamba sana hapa pia Toa maneno akisema kwamba watani wenu wamesajili wachezaji ambao umri umeenda, akisema kwamba ni wazee. Combination yao tu kuelekea msimu ujao unaionaje?
Combination yetu au ya kwao?
Ya kwao wao sasa unavyoiona.
Ya kwao mimi hainihusu kwa sababu hata nikikwambia itakuwaje mimi sio kocha na wala sijui ataanza nani. Unaweza ukakuta Chama kaenda kule lakini akaanzia benchi. Jana amemtambulisha Abuya, hiyo timu itachezaje? Kwa hiyo mimi ya kwao sana mimi siyajui na yanihusu, mimi na stiki ya kwetu, niulize kwa upande wetu.
Kikosi cha Simba kina benchi jipya la ufundi na misimu kadhaa watu wamekuwa wakioji kwa nini linapokuja benchi jipya la ufundi anabaki Selemani Matola, lakini Juma Mgunda anakuwa hahusishwi kabisa. Pale ambapo benchi linapofeli anarudishwa Juma Mgunda kwenye kikosi. Je, wana Simba, comment yenu ni ipi?
Juma Mgunda kwanza mnamkosea heshima. Juma Mgunda ni kocha mkubwa sana kwa wazawa hapa Tanzania. Yaani renki yake labda utapata watatu, yeye Medi Morocco na sijui mwingine nani. Lakini ni kocha mwenye renki kubwa sana. Kashatoka kuwa assistant coach. Kwa hiyo wakati timu inakuwa inafanya vibaya anawekwa yeye kama kocha, kaimu kocha mkuu. Timu inapokuwa imepata kocha mkuu ambaye wanamhitaji kwa wakati huo, yeye ni lazima akafundishe timu, yeye awe kocha mkuu ili apate changamoto zaidi, ili apate ujuzi zaidi. Akija huku anakuja kuendeleza tu ule uzoefu wake anauhamishia huku. Na hatuwezi kuondoa Matola na Mgunda kwa pamoja. Ni lazima abaki mzawa mmoja amuonyeshe mgeni njia. Hata yule kocha anayekuja itachukua muda kuwajua wachezaji majina, itachukua muda kujua chakula cha Afrika kikoje, chakula chetu kikoje, wachezaji gani wanatakiwa wafanye nini kabla ya mazoezi, chakula gani anatakiwa kula kabla ya mazoezi. Umeshaelewa? Kwa hiyo kocha lazima akuje, akija amkute mwenyeji ili amweze kumuonyesha njia. Bwana huyu hapa akiingia dakika hizi atacheza vizuri, lakini ukimwanzisha dakika zote atavurunda. Huyu hapa anatakiwa aanze kipindi cha pili. Kwa hiyo kocha akishauriana afu akiwa anaangalia mazoezini, kunapatikana combination nzuri sana.
Neno la mwisho naambiaje mashabiki wa Simba wenzako ambao wanaifuatilia timu yao?
Kaka, katika siku ambayo Simba Day itajaza yani kujaza sisi uwanja ni kawaida. Yani obvious iko hivyo. Na sisi ndo wataalamu wa hizi kazi na ndo waanzilishi wa hizi kazi. Lakini safari hii ni kudokeze tu itakuwa kufuru. Kwa sababu kwanza tuna hamu ya kumuona Dese Dese Mukwala anavokevu ile mpira anapotagia njiwa kule. Sijui umemwangalia kidogo. Yaani anakevu mpira unaenda kule anapotagia njiwa. Unajua njiwa anapotagiwa? Njiwa mabanda yake hayatengenezwi chini kama kuku. Ni kwenye engo kule, aidha kwenye dari au kwenye kona ya nyumba. Au ndo magoli ya Dese Dese Mukwala. Sasa huyo sio mmoja, wako 10 na aliyekufa Mungu amrehemu, Simba hii hajaiona. Inapoelekea kama mifumo nilokuambia mwanzo ya mwalimu itakubali, itafikia stage anaingia pale dressing room, anarusha jezi, atakayeanza kaanza. Kibuyu kafunga goli moja msimu ulioisha. Kocha kashapata taarifa lake, kashapewa faili lake. Kibuyu asipomaliza na goli 10 msimu huu, njoo chukue 20,000, nimekaa pale. Asipofunga goli 10 Kibu Dennis msimu huu, njoo chukue 20,000 utanikuta pale. Sijui umeelewa vizuri. Hakuna mchezaji ambaye atakayejihakikishia namba alafu akafanya utumbo, kwa sababu hata ukipata mafua usipoanza hiyo mechi wala dhwalini wa hadha hiyo, huwezi tena kuja kupata namba Simba hii. Mimi nakwambia watu watacheza na malaria pale. Mtu anajua mimi nikikaa benchi sirudi tena first 11.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama Nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana at Mo Tiles Agent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.